Na kuhusu leo tena umekuja kwenye tukio lingine. Mimi nikupe hongera, sio rahisi lakini unajitoa sana. Hongera sana.
Asante sana.
Lakini kama una gundu hivi, mara umetoka tu na goli tena limefungwa leo.
Sasa huoni kama bahati natoka mimi ndo goli naingia?
Ndio maana mimi nataka uniambie kuna siri gani kwenu nyinyi vijana wa Morogoro? Mnaonekana mnarudisha sana kwa jamii na mwitikio umekuwa mkubwa, watu wamekuja hapa kuja kuwasupport kama ambavyo jana ulifanya, leo Mtumbuka pia amefanya. Kuna siri gani?
Nadhani tu upendo wa jamii kwetu sisi kwa vijana wao. Kwa hiyo kitu tunachofanya hichi kwa ajili ya jamii na wao ndio maana wanatusapoti, wanatupenda vijana wao, kitu tunavyofanya ni vitu vikubwa.
Wana Morogoro wameitika kwa kiasi kikubwa sana. Leo ni sikukuu, pengine wangekuwa wanafanya mambo yao, lakini wamekuja hapa. Wewe unawapa ujumbe gani kwa hiki ambacho wamekifanya leo?
Kwanza nampongeza Mtumbuka kwa kuandaa hichi kitu kwa huku Mabana. Pia nawashukuru mashabiki wote waliotokea hapa kumuunga mkono Mtumbuka kwa sababu ya kusaidia, na waendelee kumsupport, mtu mwingine wote atakaofanya hivi. Sisi kama wachezaji wenzao tutawapa ushirikiano kuja kuwapa support ili kusudi kupatikana kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa jamii.
Wanazidi kuongezeka wachezaji wengine wengi ambao wanafanya kama ambavyo nyinyi mnafanya. Unawapa ujumbe gani na pengine nini ambacho wewe umekiona nyinyi mnakifanya unafikiri unatamani na wao pia waendelee kukifanya?
Waendelee kuvifanya vitu kama hivi ni vizuri kwa sababu jamii ndio inatusapoti sisi katika kazi zetu. Kwa hiyo tukiwa tumeshamaliza ligi, tumeshamaliza season, tukifanya vitu kama hivi, jamii nayo inajisikia faraja kwamba vijana wetu tunasupport na wao kuna vitu wanatoa kwetu sisi.
Kibwana, sasa nikurudishe kwenye ligi kidogo, unipe tathmini ya kile ambacho umekiona kwenye ligi yetu na unafikiri inakwenda kwa mwenendo wa namna gani kwa kile ambacho umekiona tu kwa msimu uliopita.
Kwanza kila siku zinavyozidi kwenda ligi yetu ndio inazidi kuwa bora, inazidi kuwa na wachezaji wazuri, walimu wazuri, viongozi ambao wanaongoza mpira wazuri. Kwa hiyo mimi naona ligi yetu itafika mbali zaidi. Endelee kuwekeza katika ligi, watu wadhamini wajitokeze kuwekeza katika ligi, katika timu, ili kusudi vijana wajipatie riziki kupitia kazi zao na ndoto zao.
Sema inaonekana kama kwa Yanga rahisi, 4 mfululizo mmechukua. Wengine kama wanaonekana kama hawana, lakini siri ya mafanikio ni nini kwenu nyinyi? Uzuri wewe ni mchezaji mwenyewe na uko. Nini ambacho unafikiri kinafanyika na ni siri ya mafanikio makubwa ambayo Yanga mnapa?
Nadhani ni umoja, upendo, mashabiki, wachezaji, walimu na viongozi wa timu kuwa pamoja. Ndio maana unaona Yanga inafanya vizuri na tumechukua vikombe vinne mfululizo kwa pamoja. Kwa hiyo tunapenda kushukuru.
Mnaelekea kwenye CHAN. Waambie neno moja tu wa Tanzania ambao wanasubiri kuiona timu ikielekea katika CHAN na kufanya vizuri.
Tuwape support wachezaji wetu ambao wameitwa katika timu ya taifa ya CHAN kwa sababu ya maandalizi ya mechi. Kila mechi ambayo tutakaocheza sisi kama Tanzania, Watanzania tujitokeze kwenda kuwapa support ili kusudi tuweze kulibakisha ile kombe nyumbani.
Asante sana Kibwana na hongera sana.
Asante sana.